Wanasiasa wala hatuegemei upande mmoja ama mwingine. Ndio maana tunasema kwamba wakazi wa Mombasa, mazee, imesalia siku chache sana tuende uchaguzi mkuu, na nia yetu na madhumuni ni kwamba wewe kama mkazi wa Mombasa, wewe kama Mkenya mzalendo, ni kwamba uchague kiongozi wa kuleta maendeleo.
Pigia jamaa wa matendo, sio maneno, sababu ukimpea kura unampea power. Ukiuza utakuwa bubu for 5 miaka, mbuzi ushiba fadha, mali imefungwa kamba. So 1, kura ni according to policies. 2, yule leader atashughulikia si ya mwisho, tutasonga mbele kama nchi.
Na wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Wewe mkazi wa Mombasa kuchagua kiongozi wa kuleta maendeleo. Wewe mkazi wa Mombasa kuchagua kiongozi yule ambaye atatusaidia, si kiongozi yule ambaye atajisaidia yeye peke yake. Na pengine uko na nguvu sana, ndugu yangu, dada yangu, nakwambia tumia hiyo nguvu kupiga kura. Na ndio maana tumesema Kenya hii tumekataa vita, tumekataa vitina, tumekataa uchochezi. That's the reason why we are saying this is not a political rally. Tumekataa zote kabisa, zote tumetupilia mbali. Chagua yule kiongozi atakayeleta maendeleo. Alafu mazee, ukienda kupiga kura asubuhi, unaenda unapiga, unarudi nyumbani. Tumeamua raundi hii ni lazima tupige kura yetu, alafu Kenya ikue kwa utulivu. Tumeachana na stori za vita, hatutaki kabisa. Kesho nyote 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 mnakaribishwa Pirates Beach kuanzia saa 4. Tutakuwa na DJ Clash, tutakuwa na Jua Kale, tutakuwa na DJ K-Trix, tutakuwa na Sanaipei, tutakuwa na Alasi, tutakuwa na The Sakata, Season 3 winners The Black Blingers.
Kenya, amani kote Kenya. Mimi ndio change, mabadiliko Kenya, maendeleo Kenya, amani kote Kenya.
Siasa ni kuaminika, kutumika na kubadilisha.
Je, ungependa yule kiongozi ambaye utamchagua ungependa abadilishe mambo ya nchi ama ungependa kiongozi ambaye anakula kwa sababu mwananchi wa kawaida?
Abadilishe Kenya.
Haya jamaa, basi umesikia vizuri kabisa. Huyu jamaa sisi pia lazima tumpatie zawadi, mpe zawadi. Kenya sisi ni jambo moja, Kenya ni nchi moja. Haya, dere dere, hapo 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 hapo, DJ DJ DJ. Dere hapo hapo, dere dere dere, hapo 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 hapo. Haya jamaa, lazima tuwapatie ujumbe na tuwapatie zawadi. Tunasema kwamba jamaa, siasa ni kuaminika, kutumikia na kubadilisha nchi yetu jamaa. Majamaa bodaboda wakaribia hapa. Njoo na bodaboda yako kama una bodaboda.
Ningependa kuambia wananchi wa Kenya kwamba tupige kura kwa amani. Mtu wako akishinda uende nyumbani salama salmin. Ukishinda pia usilete fujo kwa wale walioshindwa.
Mpigeni makofi jamaa, mpigeni makofi. Piga makofi. Huyu jamaa naona hii imezeeka sana mpaka rangi huwezi jua. Boresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Kumbuka hili swala jamaa ni swala nyeti. Na ni swala mbali na uzani wa kupitisha kiasi ya kwamba Wanakenya tunachukua panga tunakatana wenyewe. Kwa nini?
Kwamba kura yako ndio power yako mazee, alafu unachagua kiongozi wa kuleta maendeleo, usichague kiongozi wa kujiendeleza. Mbali na hiyo, kiongozi asije akatutumikia sisi.
Kwa hivyo wakati wa leo hapa hivi tuko sisi wote Transparency International, wanyakati wa kutangaza injili ya amani. Tunatangaza ujumbe wa kuchagua viongozi wenye wako na maadili ile inafaa, maadili ya uongozi wema. Kiongozi mwenye atakuongoza kesho atuonyeshe uongozi wake leo kwa maadili yake mema, kwa mambo yenye ametutendea sisi wananchi.
Say that. She said that.
Kitu ambacho ningesema wananchi wa hapa Mombasa, wakati unaenda kupiga kura usipigie mtu kwa sababu pengine ni wa jamii yako ama ni wa nini. Tupige kura kama wananchi wa Kenya na pia tuwe na amani katika Kenya yetu.
Usingoje mwanasiasa kupe 500 ndio umpigie kura, hautaikula miaka 5. Imaanishi ni 5 ya kwamba utaikula miaka 5.
Hata ukiwa na watoto wawili ununue credit 500 hizi kusaidia ndugu yangu.
Ningependa kuambia Wakenya kwamba kitu cha kwanza tudumishe amani, pili tuzingatie kiongozi ambaye ataunganisha Wakenya wote na kuwaweka kuwa kitu kimoja.